Utajuger mutu mubaya vile unamjua, utahukumu mutu mubaya vile unamuyua, utamwita mlozi, utakuwa surpris ule mwenye ulikuwa anasema anatosha mamimba anafanya mariage na we ungali kwenu. Utakuwa surpris na ule mwenye alikuwa mbaraga wa munganda wa mumahotel anafanya ndoa, mais we ungali kwenu. Unaweza juger mutu mwizi sai, unakuwa surpris kesho anakuwa évangéliste. Unaweza juger mutu sai wa kutosha mamimba, unakuwa surpris anafunga ndoa mumacho yako, kisha master mwanapata banakuwa namuuliza, unajua kama anatosha mamimba? Anasema ndio, nilikuwa najua. Anafunga ndoa na huko naona. Utakuwa surpris ule moko na juger kidnapper, kesho anaanza vula watu kwa Yesu. Petro, hakuna watu wabaya sawa wavuvi samaki. Petro alikuwa mvuvi samaki, leo ni Paulo, ni mtume. Acha kujuger mutu gisi unamuelewa, utakuwa surpris na bibi tatokea nyuma, na utaanza sema Mungu iko injuste. Mungu akwake injuste, le Dieu est juste. Acha kujuger juger, acha kuhukumu hukumu. Ngoja kadogo, unaweza hukumu mutu sai ni mulozi. Ule mwenye uko unaita mulozi sai, kesho anakuwa prophète. Unaweza hukumu sai mutu ni mfumu, mchawi. Ule mwoko na hukumu mchawi, mfumu, kesho anakuwa prophète. Nirudilie kwa dada nyebe munajijaka pia bakaka. Usihukumu apparence ya mutu, utakuwa surpris na kikitatokea nyuma. Unaweza hukumu mutu anajipubliaka mafoto za nudité, manudes tuliona hapa, dada moya anajiweka wazi. Ule dada ni évangéliste, ule dada ni mujakazi, na ule dada tafunga ndoa ya heshima. E, ndugu zangu munisikie, ule dada sitaki kutaya jina yake juu nisimupatie tena nisimpandishe. Ule dada atafunga ndoa ya heshima hapa hapa Mugoma, puisque la Bible dit fasi kwenye ulizaraulikaka njo kwenye heshima yako inatokeaka. Yesu ye peke alizaraulika Nazareti, alizaraulika fasi Nazareti ni fasi panazaraulika, lakini heshima yake ilianzia pale, na akasema mwanzie nyumbani. Sitamtaya ule dada mwenye nudité yake, mi najua atanifuata, mais usijuge mutu selon apparence yake, selon gisi unamujua, selon gisi unamuonaka. Utakuwa surpris na vitatokea nyuma. Mwenye uko naita kahaba leo njo mwenye atafunga ndoa na wewe ungali pale. Mwenye uko asema anatosha mimba njo mwenye atafunga ndoa na atazala mzuri na ungali pale. Uone gi Mungu nikomesha, haiko tate yetu, haiko muyomba yetu. Na ule dada mwenye alifanya ile kitendo Goma yote tukakutana na haribishwa reputation. Hapa hapa Goma njo kwenye injili yake itaanzia. Evangelist ye peke atahubiri hapa hapa Goma, ataimbia Mungu hapa hapa Goma na ataolewa hapa hapa Goma, na mutapublier vile mulipublier nudité yake, na vile vile mutapublier mariage yake, ndoa yake, na vile vile mutapublier mahubiri yake, évangélisation yake. C'est-à-dire, acha kujuger mtu gisi unamjua, utamjuger mbaya. Barikiwa.